Basi baada ya hapo kweli mimi nikakutana na mume wake kweli tukaseksi na nilifanikiwa kupata ujauzito kweli. Ila naomba umbebee mimba mume wangu kwa sababu wewe ni wa ndani humu, najua kutakuwa na shida kuliko akienda huko nje, nitakuwa yani itakuwa kama mimi ndio basi tena.
Kwenye maisha kumekuwa na changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini kuna waliopitia changamoto ambazo pengine wewe ukisimulia utaonekana ya kwako sio changamoto. Dunia ni shule, elimu zinapatikana kwetu sisi wenyewe. Dada unayemwona mbele ya kamera ana mkasa ambao kwako wewe unaweza ukawa ni mkasa mzito, lakini mwingine anaweza akachukulia kama ni darasa. Na kuomba uniazime masikio yako kwa dakika chache ili upate mkasa ambao utakupa elimu na pia utakupitisha katika vitu ambavyo pengine hujawahi kufikiria kuvipitia. Dada, habari yako?
Salama.
Labda ungejitahidi kidogo uongeze sauti ili mtazamaji aweze kupata na kujua kile ambacho anataka kukisikia. Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Sara.
Ndiyo.
Ni mkazi wa Iringa.
Sawa. Sawa. Na umetuambia kwamba ulitoka hapa mkoani ukaenda mpaka jijini Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Na wakati unaenda huko Dar es Salaam, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam au ulishawahi kufika kabla ya mkasa ambao umetuambia nyuma ya kamera?
Hapana, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika.
Aha, ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Labda wewe kwa mara ya kwanza umefika Dar es Salaam, nini ambacho ulitegemea utakikuta hukukikuta, au nini hukutegemea kukikuta ukakikuta?
Mimi nilijua nitakuta watu wazuri. Dar es Salaam ni jiji zuri kwa sababu so nitakuta watu wazuri pia. Lakini kwa changamoto niliyopitia naamini Dar es Salaam.
Wewe unaamini tu kwamba ni Dar es Salaam kuna watu wabaya, kwamba huku Iringa hakuna watu wabaya?
Wapo. Siwezi kusema wapo kwa sababu watu wabaya wapo kila sehemu. So siwezi kusema hawapo.
Na wakati unaenda Dar es Salaam ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 20.
Miaka 20.
Ndiyo.
Na wakati unaenda Dar es Salaam ulienda kufanya kazi za ndani, ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya kazi hizo au hata kabla ulishawahi kufanya kazi hizo, yani huku kwenye mikoa tofauti, labda huku Iringa sehemu nyingine uliwahi kufanya kazi za ndani kabla ya kufanya jijini Dar es Salaam?
Nilishawahi kufanya.
Ulishawahi kufanya. Labda mtazamaji anaweza kawa anajiuliza kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi, watu wanaofanya kazi za ndani wamekuwa wakionekana wakinyanyaswa, wengine wakifanyiwa vitu mbalimbali ambavyo vya kinyama. Kwako wewe, kabla ya hiyo kazi ya pili ulishawapitia changamoto yoyote ambayo ilikufanya uichukie kazi ya ndani?
Hapana, kazi ya kwanza sijawahi kufanya, yani sijawahi kupata changamoto yoyote.
Haukupata changamoto yoyote. Labda sasa nini ambacho ulikipitia mpaka ukaiacha kama hukupata changamoto?
Mimi ni kweli nilienda kufanya kazi za ndani Dar es Salaam na nilikuwa naishi na baba na mama, walikuwa wawili na kufanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo yule kulikuwa na migogoro fulani wenyewe ambayo mimi sikuijua.
Yaani hapo maana yake unazungumzia kule ambako ulienda sasa huko Dar es Salaam.
Eh.
Aha. Na kabla hatujafika huko, alikupeleka nani? Yaani kwenye hiyo familia ambayo huko Dar es Salaam ulienda kufanya kazi za ndani, nani ambaye alikupeleka?
Kuna mtu tu huku ni jirani yetu.
Ah, ni jirani. Alikuwa anafahamiana na yule bosi wako?
Ndio, alikuwa anafahamiana.
Na alikupeleka kama nani? Alikupeleka kama dalali au alikupeleka kama ni familia ya sehemu ya familia ya ile familia ambayo ulienda kufanya kazi?
Hapana, hiyo sio sehemu ya familia.
Ah, sio sehemu ya familia. Yaani alikuwa tu ni kama mtu dalali.
Ndio.
Ah, hivi kumbe kazi za ndani pia kuna madalali.
Eh.
Ah, ndo maana tunasikiaga kwamba wengine wanaenda Oman huko, kumbe kuna madalali. Kwa hiyo naye kuna hela ambayo alikuwa anaipata kupitia wewe.
Nahisi.
Aha. Na alivyokuambia kama mnaenda huko, yeye alikuambia kwamba unaenda kufanya kazi gani? Yaani kwamba unavyoenda kufanya kazi za ndani, wengine wanasema labda utakuwa unapika, wengine wanasema labda utakuwa unapeleka watoto shule, wengine wanasema utakuwa unafanya kazi zote za ndani. Wewe uliambiwa unaenda kufanya kazi gani hasa? Kwamba utafanya kazi zote za ndani au unaenda kuna kazi muhimu ambayo unaenda kufanya, aidha kupeleka watoto shule, kufanyaje, au kuna kazi muhimu ambayo uliambiwa unaenda kuifanya?
Mimi niliambiwa tu kazi za ndani, yaani ni kazi za kawaida tu za ndani.
Aha. Na wazazi walilizia wewe kwenda?
Ndio, walilizia.
Okay, sawa. Na baada ya kufika sasa, jijini Dar es Salaam, umefika kwa mabosi zako. Kwanza ulivyokuwa unatoka huku Iringa, ulienda peke yako au ulienda na mtu?
Nilienda mwenyewe.
Ulienda mwenyewe. Ilikuwaje na ilikuwa ni mara ya kwanza wewe kwenda Dar es Salaam? Uliwezaje kufika Dar es Salaam peke yako na mwenyewe unasema ilikuwa mara yako ya kwanza?
Nilisafirishwa tu na kulikuwa na mawasiliano.
Ah, kulikuwa na mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo njiani walikuwa wanakupigia simu mpaka unafika.
Ndio.
Okay, sawa. Baada ya kufika jijini Dar es Salaam umepokelewa na bosi ambaye ni mwajiri wako. Uliwaona ni watu wa aina gani?
Kwa mara ya kwanza walikuwa ni watu wazuri tu. Na tuliishi vizuri kwa upendo, yaani tuliishi kama ndugu.
Aha. Na labda familia ilikuwaje? Yaani uliwakuta ni watu wangapi ambao wanaishi kwenye hiyo familia?
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Ndio.
Okay, sawa. Basi tuambie sasa nini ambacho mpaka kinakufanya ukawa hapa, ilikuwaje kuwaje? Yaani tupitishe kwenye safari nzima ambapo sasa umeshaenda kwa hao mabosi, umeshakaribishwa, upo pale. Tunataka tujue sasa nini ambacho kilifanyika na nini ambacho kimekufanya mpaka ukataka kuwa mbele za kamera hizi. Mtazamaji anataka kujua kiini sasa cha wewe kuwa hapa na kutaka kutoa stori yako.
Mimi na wale watu tuliishi vizuri na tuliishi kama ndugu, hasa kwa yule mwanamke.
Ndio.
Kuna kipindi ilikuwa kuna mambo anapitia yeye mwenyewe mwanamke.
Mwanamke.
Ilikuwa ananiita ananielekeza kama ndugu yake.
Kwanza alikuwa anakuelekeza matatizo yake. Alikuwa kama ana umri gani? Yaani kwamba mlikuwa kama mmelingana au ni mama mtu mzima au ni binti? Alikuwa kama kwa kumwangalia labda alikuwa na umri gani?
Ni mtu mzima lakini sio sana, yaani ni wa kawaida.
Ah, wa kawaida.
Basi kwa wale hawakuwa na watoto. Kwa hiyo kulikuwa na migogoro wenyewe, walikuwa na nahisi walikuwa wanagombana kuhusu mtoto.
Mtoto. Kwamba walikuwa hawana mtoto.
Ndio. Kwa hiyo yule mama akaja akawa ameniambia, sijui kulikuwa yule mwanaume alikuwa sijui ana mchepuko, sijui walikuwa wanagombana kwa sababu ya mchepuko nje. Kwa hiyo yule mwanamke mimi akaja akaniambia, akaniita kama mdogo wake, akanielekeza. Akaniambia mimi napitia moja mbili tatu na matatizo ya kutopata mtoto. Hasa mimi nilienda hospitali nikaambiwa sitoweza kuzaa. Akaniambia wewe kama ndugu yangu nakuomba unisaidie kitu kimoja. Naomba umbebee mimba mume wangu. Kwa sababu wewe ni wa ndani humu. Najua kutakuwa na shida kuliko akienda huko nje nitakuwa yani itakuwa kama mimi ndio basi tena.
Yaani anakuambia umbebee mimba kwamba ina maana wewe uwe sasa umbebee mimba katika mazingira yapi? Kwamba uwe kama mke mdogo au ubebe tu mimba alafu basi.
Hapana, mimi aliniambia tu nimbebee mimba basi.
Ubebe mimba kwamba umzalie yule mwanaume.
Nimzalie mume wake.
Mtazamaji wangu, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update kwenye chaneli hii, chaneli za Uchwara kama alivyosema Madam Rita, kwa sababu Uchwara wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo akakwambia kwamba umbebe mimba. Labda wewe baada ya kuambiwa hivyo ulijisikiaje na ulihisi vipi baada ya kuambia neno zito hilo kwamba umzalie mume wake?
Cha kwanza mimi nilishtuka. Kiukweli nilishtuka. Na nilijiuliza mara mbili mbili. Ila baadaye sikuwa na budi nikamkubalia.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ulikubali tu kirahisi. Kwani wewe yule mwanaume ulikuwa unamuonaje? Labda hata kabla ya huyo mama mwenye nyumba aliwahi hata kukutongoza labda?
Hapana, hajawahi kunitongoza.
Hajawahi kukutongoza. Na alikuwa ni mwanaume baba mtu mzima au ni kijana?
Hapana, sio mtu mzima, ni wa makamu.
Ni wa makamu. Kwa kumkadiria labda na umri gani?
Kwa miaka 32 labda.
Na wakati wewe unaambiwa hivyo kwamba ukazae na huyo mwanaume, ulishakuwa labda ulikuwa na mpenzi wako, labda huko ulikotoka ulikuwa na mpenzi wako au haukuwa na mchumba wote ambao mmeweka ahadi kwamba mtaoana?
Hapana.
Na wewe nini ambacho kilikufanya labda ukakubali?
Aliniambia atanilipa.
Atakulipa.
Ndiyo.
Manake uzae kwa malipo.
Ndiyo.
Baada ya sasa kuambiwa hivyo kwamba utalipwa, uliahidiwa utalipwa kiasi gani?
Yaani kunilipa alikozungumzia yeye sio kunilipa kwamba atanipa hela kwamba atamnunua mtoto, hapana. Aliniambia tu yani Atakuwa ni matumizi yangu juu yake.
Matumizi juu yake. Mtazamaji, ni mambo mazito, lakini kama unavyosikia kwamba duniani kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pengine unapitia changamoto. Huu ni mwanzo tu wa mkasa mzito ambao unaenda kuusikia, kwa sababu tayari binti ameshaambiwa azae na bosi kwa maelekezo ya mama mwenye nyumba, lakini na yeye kutokana na hali ya kimaisha akaona hana budi akubali. Sasa wewe ulichukulia itakuwa ni rahisi tu kwamba, au wewe ulichukulia?
Kwa jinsi nilivyokuwa naishi nami nikajiwekea tu kama ni kawaida.
Baada ya hapo ikawaje sasa?
Basi baada ya hapo kweli mimi nikakutana na mume wake kweli tukaseksi na nilifanikiwa kupata ujauzito kweli. Ila baadaye,
Ngoja kwanza, ina maana kwamba baada ya yeye sasa amekuomba uzae na mume wake, ina maana mume alikuja tu bila kukutongoza kwamba tayari kwa sababu wewe umeshapewa hizo taarifa. Kwanza ndio nataka tujue yule mume alikujaje, kwamba alikuja tu vile bila kuomba au ilikuwaje kwa?
Aliniomba.